Mstahiki Meya wa Manispaa ya Kigamboni. Tumetoka kwenye kikao chetu cha kikanuni, kikao cha robo ya pili ya mwaka kuanzia Oktoba Disemba 2024, na ndicho ambacho tulikuwa tunapitia kuona utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwenye hicho kipindi ambacho nimekitaja. Kiujumla, katika hicho kipindi cha robo tumetumia takribani bilioni 2.7, na hizi bilioni 2.7 zimeenda zaidi kwenye miradi ya maendeleo. Moja ya miradi ambayo pia tumeweza kuipitia ni pamoja na ujenzi wa shule, lakini pia tumejenga mabweni. Yako maeneo ya mabweni ikiwemo Kidete, lakini ikiwemo na eneo la shule ya sekondari ya Lingato. Lakini pia yako maeneo ambayo tumetoa mchango wa fedha kwa ajili ya shule ya mkoa kiasi cha milioni kama 99, na kuna mahala ambapo tumechanga mchango wa shule ya wasichana kwa mkoa wa Dar es Salaam ambayo imetugharimu kama milioni 550. Lakini pia katika miradi hiyo kuna miradi ya kibiashara kwenye manispaa yetu ya Kigamboni. Tuna uwekezaji wa kituo cha mafuta ambao pia nao tumetoa milioni kama 238 kwa ajili ya kuwekeza kwa ajili ya kuwa na chanzo cha uhakika cha mapato. Na tunaamini nacho hicho kituo kikikamilika basi kitakuwa ni chanzo cha kudumu cha fedha kwa mapato yetu ya ndani. Yako maeneo ambayo vituo vya afya pia tumevisapoti kwenye hii kipindi cha Oktoba mpaka Disemba, na maeneo mengine tayari vifaa tiba, lakini na kukamilisha baadhi ya ujenzi wa mahitaji ikiwemo na ujenzi wa jengo la mionzi kituo cha afya Kibada. Lakini pia kuna eneo la kituo cha afya Mji Mwema, mahala ambapo Jamvi tayari tumeshajenga na sasa tumelipa tena milioni 200 kwa ajili ya kuanza ujenzi kuelekea juu, na ni jengo ambalo tunatarajia ni la ghorofa zisizopungua 3 na kuendelea. Kwa hiyo kiujumla kwenye hichi kipindi ukiangalia utakuta tumetumia hizi fedha kama nilivyosema, nyingine zimeenda moja kwa moja kwenye miradi ya maendeleo ya kawaida kama idara ya afya, idara ya elimu, lakini pia kama nilivyosema hatuko nyuma pia kwenye uwekezaji wa vituo ambavyo vitatuongezea mapato ya ndani ya halmashauri. Nilivyotoa mfano mmojawapo ni pamoja na kituo cha mafuta. Tunatarajia kadri tunavyoenda kuelekea Juni, mwishoni mwa bajeti, tusimamie vilivyo mipango yetu tulivyoipanga na tusimamie mapato yetu tunayoyapata kwa uhakika ili tusiweze kukwama kwenye utekelezaji wa miradi yetu tuliyoipanga. Hili nina uhakika mimi kama msimamizi wa halmashauri kwenye upande wa baraza, lakini pia na katibu wangu mkurugenzi na wataalamu wake, tutahakikisha mipango yetu hii ambayo tumeipanga kwa ujumla kwa kuzingatia mapato yetu tulionayo ya ndani, lakini kwa kuzingatia pia fedha za ruzuku kutoka serikali kuu, tuumalize mwaka. Na kwa bahati nzuri tunaenda kwenye uchaguzi mkuu, kwa hiyo tutahakikisha maeneo mengi ambayo fedha hizi tunazipata kutoka serikali kuu na hizi za mapato ya ndani tunazisimamia ilivyo ili tuweze kuyafikia malengo yetu. Nitumie nafasi hii pia kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupa mafungu mengi kwenye idara mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuwawezesha watu wetu kupata huduma mbalimbali. Lakini pia kwa nafasi hii nimpongeze Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kikao cha mkutano wa mwezi uliopita kwa kuchaguliwa na kupitishwa na mkutano mkuu kuwa mgombea pekee wa chama chetu cha Mapinduzi, kukiwa na mwenza pia ambaye amemteua Dr. Emmanuel Nchimbi na pia Dr. Hussein Mwinyi kwa upande wa Zanzibar.
Na hii yote inawapa sasa ujasiri wa wao kuweza kusimamia mambo yetu tunavyokwenda nayo kuelekea uchaguzi mkuu, wakiwa tayari na ridhaa ya vikao husika kwenye jambo hili. Nishukuru sana waandishi, pia tumekuwa na nyinyi toka tumeanza, mmevumilia. Kikao chetu kilikuwa kirefu, lakini ni kutokana pia na hoja zilizokuwepo, na hii yote inazingatia pia umakini wa namna ya kuhakikisha kila tulichokihitaji kama madiwani, basi mkurugenzi na timu yake wanakisimamia ipasavyo kwa manufaa ya wananchi wetu wa Kigamboni. Nawashukuruni sana na niseme karibuni sana kwenye baraza letu.
Asante.
Ya, ni kweli swala la taka kwenye kikao chetu ni moja ya swala ambalo lilikuwa na uzito wa pekee, na tulifika mahala tukasema tusipokuwa na mkakati Kigamboni tutakuwa na kuzalisha janga jingine kama vile magonjwa ya mlipuko ya kipindupindu, kwa sababu taka zisipoondolewa kwenye makazi ya wananchi na hizi mvua zinazoendelea kunyesha, muda wowote kunaweza kutokea mlipuko wa magonjwa ya kipindupindu. Kwa hiyo tumetoa maelekezo yetu kama baraza la madiwani kwamba badala ya kwenda na utaratibu huu wa uzoaji taka wa wakandarasi hawa tulionao na taratibu zingine, kuwe na mkakati mahususi, kuachane na utaratibu wetu wa kawaida, tufanye jambo hili liwe ni kama la dharura. Ndivyo ambavyo sisi tumetoa hayo maelekezo, na tumetoa maelekezo ndani ya wiki moja, mkurugenzi na wataalamu, lakini na hata sisi wenyewe waheshimiwa madiwani pamoja na wenye viti wetu wa serikali za mitaa, tutoe ushirikiano kwa nguvu zote kuhakikisha kuwa swala hili la taka ngumu tuchukue hatua ngumu, na ikiwezekana hata kuweza kuwa na sehemu ambayo halmashauri iweze kukodi magari kama magari yetu yamekuwa na matatizo, lakini mwisho wa siku kuwa hizo taka ziondoke kwenye makazi ya wananchi na tuwanusuru wananchi wetu kuja kupata janga ambalo baadaye tunaweza kujutia kuwa kwa nini hatukuchukua hatua. Sasa kumeanza kutokea maafa ama watu sasa wanaanza kupoteza maisha kwa jambo ambalo pengine tungeweza kuchukua hatua za haraka tukaweza kuwanusuru. Hilo ndio jambo ambalo pia tumewaelekeza ndani ya wiki hii na wao wameahidi, na tunaamini waandishi pia kama mko maeneo haya mtaanza kupata taarifa za utekelezaji wa jambo hili.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu tu, leo nimeweza kuhudhuria kikao hiki. Kubwa kwangu mimi leo nilikuja kuwashukuru. Unajua ni mwaka mpya toka tumemaliza uchaguzi wa serikali za mitaa. Watendaji wa manispaa walikuwa ni baadhi ya watumishi waliosimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Sikupata nafasi katika baadhi ya vikao kushiriki, lakini leo nimekuja kuwashukuru viongozi, mkurugenzi na tume yake ya uchaguzi waliosimamia serikali za mitaa. Nimekuja kuwashukuru kwamba wametenda haki, uchaguzi umekwenda kwa mujibu wa katiba, sheria, hatima yake. Hakukuwa na vurugu kubwa katika wilaya yetu ya Kigamboni. Kwa hivyo ni wajibu wangu ni washukuru, wanapotenda jambo jema ni lazima tuwashukuru. Na mimi leo nimekuja kuwashukuru katika baraza. Nimemshukuru mkurugenzi wa manispaa pamoja na watumishi ambao walishiriki katika uchaguzi wa serikali za mtaa. Lakini pia nilishukuru jeshi la polisi likiongozwa na OCD Walelo katika wilaya yetu ya Kigamboni. Wakati wa uchaguzi walisimama kidete kuhakikisha vurugu hazitokei, uvunjaji wa amani usitokee, na uchaguzi ulikwenda vizuri, wananchi walijitokeza, hali ya amani ilidhibitiwa. Kwa hivyo pia tunalishukuru jeshi la polisi la wilaya ya Kigamboni kwa kuwa mstari wa mbele, na hata katika matukio ya kawaida tu Kigamboni hatuna matukio makubwa sana. Kwa hivyo chini ya usimamizi